Mchango wa wajasiriamali katika ngazi zote, kama alivyosema mkuu wa wilaya, wajasiriamali wadogo ndio kiungo kubwa, kwa sababu ndio wanaogusa maisha ya mmoja mmoja katika ujumla wake. Najua wote tunafanya kazi kubwa na jitihada za kutosha kuboresha mazingira ya kufanya biashara, ikiwemo uwekezaji mkubwa, ujenzi wa miundombinu msingi na wezeshi, ikiwemo umeme, mawasiliano, barabara, maji, reli ya kisasa sasa hivi SGR ambayo itafika hapa, lakini pia na usafiri wa anga, ambavyo kwa umoja wao vyote hivyo ni vichocheo vikubwa kwa ajili ya uwekezaji, ili kuhakikisha wawekezaji wakubwa, wakati na wadogo wanafanikiwa, lazima miundombinu hii iweze kuwepo. Lakini vile vile tunaendelea na maboresho ya mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara nchini ambayo yanaendelea kuboreshwa kila siku. Ndugu zangu, utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji nchini unatoa fursa zaidi kwa ushiriki wa sekta binafsi katika shughuli za uzalishaji hapa nchini. Kutokana na jitihada mbalimbali, Tanzania sasa imeweza kusajili na kuvutia wawekezaji wakubwa zaidi katika sekta mbalimbali za kiuchumi kama ambavyo tumesema hapa, na ambazo zitaleta fursa nyingi za ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja, na pia itaongeza mapato ya kikodi na yasiyo ya kikodi kwa serikali, lakini pia itaongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na hivyo kuchangia kupunguza umaskini na kukuza kipato cha wananchi wengi katika nchi yetu, hasa Kahama, lakini pia kanda ya Ziwa, mkoa wa Shinyanga na taifa letu kwa ujumla. Ndugu washiriki na wageni wenzangu waalikwa, nimeelezwa hapa kuwa katika tamasha hili wajasiriamali wamepata fursa ya masoko ya bidhaa zao, mafunzo ya kuwajengea uwezo yaliyoendeshwa na taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo mamlaka ya TRA, SIDO pamoja na Wizara ya Mali Asili na Utalii ambayo inahamasisha utalii wa ndani ya nchi. Hivyo ni matumaini yangu kuwa fursa zilizopatikana kupitia tamasha hili zitatumika kikamilifu katika kutekeleza na kuendeleza shughuli zetu za kibiashara, kuanzisha viwanda vidogo vidogo, vya kati na vikubwa, na hatimaye tuweze kufikia adhima ya kuwa na uchumi wa kati wa viwanda unaojumuisha watu wengi wa Tanzania, lakini unaomilikiwa na sisi wenyewe wa Tanzania ifikapo mwaka 2025. Ndugu washiriki, tamasha hili limeonesha ni kwa namna gani Watanzania tunathamini nchi yetu kwa kuhakikisha kuwa tunakuwa wabunifu katika maeneo mbalimbali, na ubunifu huo utachagiza ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Na kwa sababu nimeambiwa pia na nimemuona mshiriki mmoja kutoka Burundi ambaye kwa kweli anatuchagiza na sisi tuone namna gani ya kutumia rasilimali zetu tulizo nazo katika kuboresha kwa kuongeza thamani ili kuzalisha bidhaa mbalimbali zinazotumia rasilimali zetu. Nikukaribishe sana ndugu yangu kutoka Burundi, na sisi tunajifunza, na niwahakikishie Warundi wote na nchi nyingine, Tanzania ni mahali sahihi pa kufanya biashara, pa kuwekeza, lakini kushirikiana nasi katika kuendeleza nchi yetu, lakini ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Pia niwathibitishie washiriki wote pamoja na wajasiriamali wote kupitia jukwaa hili kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan inatambua mchango wenu mkubwa katika kukuza uchumi na kuleta unafuu wa maisha kwa wananchi wote. Ndugu washiriki, kupitia jukwaa hili pia nichukue nafasi kuwapongeza wajasiriamali wote Ambao mlikubali kwa hiari yenu kuhamia katika maeneo maalum yaliyotengwa kama alivyosema mkuu wa wilaya, lakini na mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa mkoa wa Shinyanga, ili muende mkafanye shughuli zenu kwa ufasaha na ufanisi katika maeneo hayo ambayo yametengwa, ili muweze kukuza biashara zenu kutoka umachinga kuwa wajasiriamali, lakini pia wafanyabiashara wakubwa. Niwaahidi serikali iko nanyi bega kwa bega na inatambua uzalendo wenu katika kufuata sheria na maelekezo ya serikali. Kama ambavyo amesema mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana, maelekezo ya rais wetu ni kuwapanga kwa hiari, lakini kujadiliana na wajasiriamali maeneo sahihi ya kufanyia biashara. Najua mnapoenda maeneo tofauti mapya kuna changamoto, lakini naomba tushirikiane kwenye changamoto. Serikali itakuwa tayari kutatua changamoto hizo ili mfanikiwe. Ni lazima tupangane, tufanye biashara kwa kurasimisha biashara zetu, lakini kuwa na maeneo rasmi ambayo yatatuongezea kipato, lakini pia yataongeza tija katika biashara zetu. Lengo la serikali ni kuhakikisha biashara zenu zinatambulika kwa kukaa katika maeneo rasmi yaliyotengwa na serikali kwa kushirikiana na halmashauri zote hapa nchini. Ndugu zangu, hii itawarahisishia ninyi wafanyabiashara kupata huduma stahiki, ambapo mtapatiwa mahitaji mbalimbali pindi mnapohitaji huduma hizo. Ndugu washiriki, serikali inatambua bado zipo changamoto kadha zinazowakumba wajasiriamali, ikiwemo changamoto ya mitaji, maeneo rafiki ya kufanyia biashara zenu na mambo mengine mengi. Niwaahidi kuwa serikali itaendelea kufanyia kazi changamoto hizo na nyingine zitakazoendelea kujitokeza ili kuboresha biashara zenu na ufanyaji wa shughuli mbalimbali kwa ajili ya kujipatia kipato. Hivyo niwaombe muendelee kufanya shughuli zenu kwa bidii na kujituma zaidi, huku mkitambua kuwa serikali yenu iko bega kwa bega na ninyi ili kufikia malengo yenu, malengo ya Wanakahama, ya Shinyanga, lakini na taifa letu kwa ujumla. Naomba niyatambue maonesho haya kuwa ni maonesho rasmi ya wajasiriamali katika kanda ya Ziwa. Naomba nirudie, naomba nitambue na mjue serikali sasa inayatambua rasmi maonesho haya kuwa ni maonesho rasmi ya wajasiriamali kanda ya Ziwa. Kwa hiyo basi niwaombe waratibu kuhakikisha kuwa maonesho haya sasa yanaendelea kuwepo na yawashirikishe wajasiriamali wengi zaidi, ikiwezekana sasa nchi mzima tuweze kushiriki na kuongeza idadi ya washiriki wa nje pia kama tulivyoona kutoka Burundi na wa ndani ya nchi yetu, ili yaweze kufana zaidi na zaidi kuliko hivi leo. Natamani sana maonesho haya siku za mbeleni yafikie hadhi ya kitaifa kama alivyokuwa maonesho ya Sabasaba, lakini pia yafikie hadhi ya kimataifa kama yale yaliyokuwa ya Dubai Expo, na hatimaye tuwe na Kahama Expo.